Bwana asifiwe. Tunakusalimu kwa jina la Yesu na tunaendelea na somo letu linalohusiana na urejesho, na leo tuko kwenye kipengele kingine kinachosema mambo ya kufanya ili kuleta urejesho kwenye maisha yako. Mambo ya kufanya ili kuleta urejesho kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ambalo Mkristo unapaswa kulifanya ni kufanya toba ya dhati na kumrudia Mungu. Toba ni nini? Toba ni kutubu, kugeuka na kuacha ile njia ya kwanza uliyokuwepo ukiifanya. Mungu huwa haridhishwi na toba ya maneno matupu. Mungu anaridhishwa na toba ya mtu ambaye ataumizwa na ilichokifanya na ataamua kugeuka na kuiacha njia aliyokuwa anaiendea na kuanza kufuata njia mpya ya neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 15 mpaka ule wa mstari wa 20, maandiko yanazungumza kwa habari ya Yoeli kukusanya kusanyiko, watu waombe na wafanye mambo ambayo yatawafanya wawe sawa na Mungu wao. Maandiko yanasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayari kamwe, nanyi mtajua kuwa mimi ni katikati yenu. Ukisoma hayo maandiko utajua Yoeli anaonyesha baada ya mtu kutubu, Mungu anafanya kazi ya kurejesha. Anarejesha nini? Anarejesha miaka iliyoliwa na palale. Kuna miaka umepoteza, kuna muda umeupoteza, kuna vitu umevipoteza kwa sababu ulitoka kwenye uwepo wa Mungu, ulitoka kwenye mahusiano na Mungu. Sasa hauwezi ukapata maendeleo ya kiroho yanayotokana na ulimwengu wa roho kama haujarudi kwenye ulimwengu wa roho ambao unaweza ukaongoza mambo yako. Anasema sasa utakapokuwa umerudi atakurudishia ile miaka uliyopoteza. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu kwamba kama kuna kitu ulipoteza, unapoamua kurudi na kutubu mbele za Mungu, Mungu akurehemu na arejeshe hiyo miaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jambo la pili ambalo litafanya urejesho kwenye maisha yako ni kuwa na utii, uaminifu na unyenyekevu. Utii, uaminifu na unyenyekevu. Nisikilize mtu wa Mungu, moja ya shimo kubwa lililoua hatima za watu ni kiburi. Moja ya shimo kubwa lililoua kesho za watu ni kiburi. Kiburi kimeharibu hatima za watu wengi wenye huduma, hatima za watu wengi wenye kazi, kwenye taasisi, kwenye huduma, kwenye familia. Kiburi kimekuwa kaburi lililomeza hatima za watu wengi. Mungu anatembea na wanyenyekevu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu anatembea na watu ambao wako tayari kunyenyekea, wako tayari kumuishia Mungu, wako tayari kumtii Mungu kwa habari ya maisha yao. Maandiko yanazungumza kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 12 inasema kwamba Mungu alinitazama na aliponiona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Paulo anazungumza anasema Mungu aliutazama uaminifu wake. Mungu hawezi kukuweka kwenye utumishi wake kama wewe sio mwaminifu. Sio mwaminifu kwa maneno yako, sio mwaminifu kwa matendo yako. Kama unataka urejesho wa kiungu, lazima uhakikishe unakuwa mtu mwenye utii, unakuwa mnyenyekevu na unakuwa mwaminifu. Jambo la tatu na la mwisho kwa siku ya leo ni kumruhusu Roho Mtakatifu na kumpa nafasi. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ambayo ilikuwepo kwenye uumbaji. In case kama uelewi kuhusiana na Roho Mtakatifu, mtazamaji wangu, ninapozungumza Roho Mtakatifu ni nguvu iliyokuwepo wakati ulimwengu unaumbwa. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 3 inasema, na Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Yule ni Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayompa mwamini utendaji wa kiungu. Hauwezi ukaendelea kuwa kwenye mstari wa Mungu kama hauna Roho Mtakatifu, utatoka na itahitajika urejesho. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu utapokea nguvu ambayo itakusaidia kudumu. Mungu akubariki sana na akutunze na akutendee ishara ya wema katika jina la Yesu, amen.